Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Diva the Boss, mtangazaji wa kipindi cha Love Dive pale Wasafi FM. Mdada mmoja ambaye anakubalika sana, anajiita yeye ni mdada mwenye masauti yake in town. Diva the Boss bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe mrefu sana hapa akijaribu kuelezea watu nini maana ya neno kudanga, kwa sababu kuna watu wengi wanajua, wanasikia tu kudanga ni kadange, si nini, siku hizi ni mdangaji, si anadanga. Nini maana ya kudanga? Kwa huyu hapa Diva amejaribu kuelezea na anasema kwamba yeye katika maisha yake mwanaume yoyote ambaye atakutana naye kimwili halafu baada ya tendo kumaliza yule mwanaume ampe pesa, anasema kwamba Diva hiyo pesa hatoichukua, halafu itakuwa ndo mwanzo na mwisho wa kusalimiana na yule mtu. Hapendi mwanaume ambaye umemaliza tendo alafu anampatia pesa, yaani ni kama vile unamfanya kama vile anajiuza. Kwa hiyo hawezi hicho kitu, bora umpe pesa before hata mjafanya tendo, yani hata unampa labda unampa saa 10 alafu baadaye jioni mnakuja kukutana mnafanya tu kitendo nini, maisha yanaendelea kama kawaida. Lakini sio umemaliza tendo alafu unatoa hela mfukoni unampa. Diva anasema kwamba kuanzia hapo hata kusemesha hata kuongelesha kwa lolote, futi 100 kila mtu na maisha yake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diva ameweza kuposti ujumbe mrefu sana hapa, anasema kwamba baadhi yenu wa Tanzania hamjui labda hili neno kudanga. Nakutana nalo sana katika comment. Saa zingine ukiwa umeposti unaenjoy yourself au ukiwa unaishi maisha fulani hivi amazing, but yo some of us tuna hustle sana. Kiukweli tuna hustle sana. Nikiongea kiuhalisia, mimi nimehustle sana kutengeneza pesa zangu mwenyewe, nimehustle mno na sio kwa ajili ya kudanga kama mnavyosema nyie. Anasema kwamba kudanga is being akaweka neno moja tusi, na sio kila mtu yuko hivyo. Ni baadhi ya watu ndo wanadanga, lakini sio kila mwanamke anadanga, sio kila mwanamke analala na mwanaume ili alipwe pesa. If you ask me, hiyo ni choice ya mtu binafsi. Kama ukiniuliza mimi kwamba kuna wanawake ambao wanalala na wanaume wakitegemea kupata pesa, anatumia mwili wake kwa ajili ya kupata income, kupata kipato. Diva anasema kwamba hiyo ni chaguo la kila mtu moja moja. Anasema kwamba I believe in soul. Anasema kwamba naamini katika nafsi, muunganiko wa nafsi. Kuna ile somo la kwamba si mara ukitembea na mwanaume si ni nini unabaki na nafsi zake. Kwa sababu kwamba ninaamini katika muunganiko wa nafsi, mioyo imekubaliana, ina enjoy. Sio kila mtu anayepostiwa na mtu Insta basi ni mwanaume wa huyo mtu. Anasema sio kila mtu anayepostiwa na mtu Insta basi ni mwanaume wa huyo mtu. Hizi mentality sijui zimetoka wapi na zinazidi kuongezeka kwa kasi sana kwa ujinga. Wengi wanaamini hivyo. Kwa ufupi, huwa hamuoni baadhi ya wadada wanaofanya kazi, mnajikuta nyinyi ni kuongelea tu mambo ya mahusiano na kudanga. Kwamba ikitokea mwanamke mfano Diva kamposti mwanaume ambaye watu wamfahamu, waanza kusema kama ni mpenzi wake. Na story zipo hivyo. Ndio maana tunasema kwamba hata Diamond siku hizi akiposti mwanamke yote ambao watu wamfahamu, wanasema huyu ndio mpenzi mpya wa Diamond, lakini kumbe haiko hivyo. Kwa hiyo watu wamesha claim maisha. Diva anaendelea kusema kwamba hizi mentality sijui zimetoka wapi na zinazidi kuongezeka kwa ujinga. Wengi wanaamini. Kwa ufupi, huwa hamuoni baadhi ya wadada wanafanya kazi sana hadi au mnafumba macho na roho zenu nyeusi ti, au mnaona tu kukiwa na photoshoot, makeup, butter day, mtu anaenjoy maisha yake, anafurahia maisha yake mwenyewe, basi eti anadanga. Hivi nyie kudanga mnachukuliaje? Lakini yani anadanga fikra chafu sana. Yani anadanga fikra chafu sana za kishetwani kabisa. Shwaini nyie, wapuuzi wakubwa. Mtu asile maisha eti anadanga. Nikitoka zangu naenda weekend kuenjoy, eti nimeenda kudanga. Wapi na wapi jamani? Akisema kama wengine unakuta familia zao toka wanatoka si za kimaskini jamani, na unakuta wenyewe wana elimu na wanafanya biashara zao na wanapambana sana. Kudanga is simply kufanya tendo kwa kulipwa hela. Kwamba maana ya kudanga ni kufanya tendo kwa kulipwa pesa. Kudanga ni kufanya tendo kwa kulipwa pesa. Kufanya kwa kupenda, that is love. Na hisi ndo hivyo maana yake kwamba ukifanya kwa kupenda hapo mmekubaliana wenyewe wenyewe, sio kudanga.
Mkiona mtu anaenjoy, anakula hela zake, anaenjoy, eti anadanga. Ka jamani, mimi nimefanya hivi, mimi nakula maisha yangu kwa sababu nafanya kazi sana. Ninajituma kwa kila kitu. Ninafanya kazi, nina pesa zangu mwenyewe. Alafu vile vile sisi sio maskini kivile familia yetu. Kwa hiyo pesa zipo, hata kama sipofanya kazi, pesa ipo. Akaendelea kusema kwamba hivi mmelogwa au mmelewa? Fanyeni kazi, tafuteni hela, acheni kukaa kuhisi yule na yule wanadanga. Sio kila mtu anachanua miguu na kulipwa for that service. Jamani, personally mwenyewe binafsi, tukiwa tuna enjoy, tunafanya tendo, tukimaliza ukanipa hela na kurudishiwa pesa na sitaongea na wewe tena, maana ni kwamba umenilipa kwa ujira wa kukupa mambo niliyokufanyia. So hiyo sio nzuri kabisa. Better buy me ice cream, ni bora kununulia mimi ice cream, lakini sio hicho kitendo cha kwamba tufanye tendo halafu nipe pesa. Ni bora umeweza kufanya tendo baadaye unaenda kumnunulia ice cream, lakini sio kumpa pesa. Maana yake hapo unakuwa umemnunua yeye Diva, anakuambia kwamba kuanzia hapo kama ikitokea mimi ukanifanyia hivyo, tutaacha kuongeleshana na wala sitokupa hai hata siku moja. Diva kaendelea kusema kwamba akasema kwamba tujitahidi kuheshimu wanawake jamani, wanaofanya kazi zao na kulipwa kwa nguvu zao wenyewe. Sio kila mtu unayemwona anakula bata sehemu anadanga. Wapo madada wengi ambao wana maisha mazuri, kina Irene Uwoya hao. Watu wanatafasiri kwamba ni kudanga, kumbe mtu anafanya kazi. Anasema kwamba na imani watu wengine mnajua kwa wanaodanga, wapo wanaodanga wanatafuta maisha ya kwao, lakini sio kila mtu anayekula maisha anadanga. Nikionekana nipo weekend na enjoy, sio kama nimeenda kudanga nipate pesa ya kwenda kula bata. Usijaji mtu, ila tusitie watu matope kwa uvivu wa fikra na kuona kila mtu anayekula maisha anadanga. Kumtukana mtu, kumtengenezea maskendo ya kijinga hakutobadilisha uhalisia wake wa maisha wala wako. Maisha yako tabaki vile vile na yeye atabaki kuwa na maisha yake hayo hayo. Pambana hali yako, maisha ni kupanga na kuchagua. Do whatever makes you happy for you. Nimemaliza. Huyo ni Diva the Boss akiwa anajaribu kuelezea watu ambao wanamshambulia kusema kwamba oh, akionekana kwenye bata yeye anadanga, si nini amepata danga, si nini. Nakwambia yeye kwanza mwanaume akikutana naye akafanya matendo la ndoa, tendo la chumbani, halafu ukampa pesa pale pale, anakurudishia pesa zako, halafu anakuchukia. Kwanzia hapo hamna kuongeleshana, hataki mambo ya kulipwa pesa baada ya tendo. Ni bora kumnunulia kitu chochote, hata ice cream, sio kumpa pesa. Ni kama vile ujira wake wa baada wa kitendo kile. Hapo unakuwa umemvunjia heshima, anakataa Diva the Boss. Wewe una maoni gani? Weka mtaka sababu tena kutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.